Nishukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmesikia historia hapa kuwa huenda yeye pia ni sababu ya sisi kukutana hapa, kwa utashi mkubwa ambao anauonyesha wa kuvuta wawekezaji katika nchi yetu ya Tanzania, lakini huyu sasa inaonekana alimvuta kwa ajili ya mkoa wa Dodoma. Tumshukuru sana na tunamshukuru sana kwa sababu hiki ndio kiwanda pekee kikubwa katika mkoa wa Dodoma. Angeweza kusema kiende mkoa wote, leo tusingekuwa na Itracom kwenye mkoa wetu. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana. Lakini sisi leo kwa dhana hii ya kilimo tunao mengi ya kumshukuru zaidi ya hilo. Tunamshukuru pia kwa kubadilisha mtazamo wa wananchi wa Dodoma na Watanzania juu ya wanavyoiona Dodoma. Mheshimiwa Rais ndiye ambaye sasa ametuambia kumbe Dodoma sio kame, kumbe Dodoma sio kavu, ila sisi tulikosa tu maarifa ya kufanya Dodoma tuwe tunauza chakula. Dodoma si mahali pa njaa. Huo ni mtazamo ambao Mheshimiwa Rais aliuleta, na mwanzo tulikuwa tunajiuliza inakuwaje, lakini akatuambia mambo machache ambayo ni halisi. Moja, kuwa kumbe maji kwenye ardhi yako mengi sana Dodoma, ila sisi hatujapata tu maarifa ya kuyatoa huko yaliko tuweze kuyatumia kwa ajili ya kilimo na matumizi mengine ya maji. Lakini ametuambia mvua inayoonyesha miezi 2 Dodoma ni nyingi sana kuhifadhi yale maji ili yaweze kutumika mwaka mzima, lakini sisi tulikuwa tunaona mvua ni mafuriko. Kumbe mvua si mafuriko, ukiyatumia vizuri na ukiyahifadhi inakuwa ni neema. Sasa hayo ni maono ya kwake, na tangu amesema hivyo, mmesikia hapa afisa kilimo anasema ana watu zaidi ya 200 ambao wamechimba visima na wanamwagilia. Hayo mambo hayajatokea muda mrefu, yametokea hivi karibuni tu, miaka hii miwili, baada ya Mheshimiwa Rais kufungua watu na yeye mwenyewe kwa utashi wake kuanza kuchimba mabwawa ya umwagiliaji kwa ajili ya kilimo kwa mkoa wa Dodoma, kuanza kuchimba visima kwa ajili ya watu kumwagilia. Kumbe kila mtu mwenye uwezo binafsi akasema hivi, kuchimba visima shilingi ngapi? Niambia 10,000, milioni 15, 20. Wanachimba wenyewe. Sasa mwamko umebadilika, na Dodoma hii umeona pale migomba ilikuwa hapo nyuma, nikaona nasema si huko Kagera, huko Tukuyu au huko wapi, kumbe Dodoma inaweza ikawa kijani kama mahali pengine popote. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kubadilisha huo mtazamo mdogo tu ambao umebadilisha namna wote tunavyoiangalia Dodoma. Lakini tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa katika sekta zote, lakini leo katika sekta ya kilimo, katika sekta ambayo amewekeza nyingi, amewekeza. Tukiwa kwenye elimu tunasema hamna mfano, lakini tukiwa kwenye kilimo nako tena tunashangaa hakuna mfano. Dodoma sasa hivi ninapoongea yako mabwawa makubwa yanajengwa, moja liko pale Chamwino, nasema Membe, litamwagilia zaidi ya ekari 8,000, zaidi ya bilioni 12 ziko pale zinaendelea kufanya uwekezaji. Tena huo ni wa kuchimba bwawa, bado hujaenda kwenye usambazaji wa maji. Ukienda pale Msagali Mpwapwa, kuna bwawa linajengwa la zaidi ya bilioni 27, litamwagilia zaidi ya ekari 20,000. Ukienda pale tena Chamwino kule tunasema Chinangali kidogo pale kuna eka 1,700, lakini kuna eneo jingine kubwa zaidi Ndogowe ambako pia kutamwagilia ekari 11,000, napo kuna bilioni za pesa. Zamani miradi yetu, Mheshimiwa Waziri mstaafu, zamani enzi zenu tulikuwa tujazoea kutaja bilioni, miradi mingi tulikuwa tunataja milioni milioni. Hizi enzi za Mheshimiwa Samia sasa hata milioni tumepita, tunataja hadi trilioni. Yaani tunaanza kuzoea, ulimi unaanza kuzoea bilioni, umeshazoea sasa tunaanza kuzoea na trilioni, kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao unafanywa na serikali, lakini kwa utashi mkubwa wa Mheshimiwa Rais juu ya mtazamo wa kilimo. Na kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania wanategemea Kilimo. Hapo Bahi wamesema kuna mradi pale ulikuwa unakarabati bwawa moja ambayo litamwagilia eka 600, japokuwa ile eneo la kilimo alilolisema pia liko kwenye mpango wa kujengewa bwawa. Najua tulikuja pale mwaka jana, nafikiri na katibu mkuu wa chama nilitoa hoja, kapokelewa, Wizara ya Kilimo wakaleta wataalamu kufanya utafiti. Kwa mambo mazuri yanakuja pia katika wilaya ya Bahi na maeneo mengine.